J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Za magazeti tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani vimeandika nini siku hii ya leo, na pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie asubuhi ya leo. Leo kwenye meza ya magazeti tuko na gazeti Mwanaspoti ambalo limeandika vichwa vya habari kuhusu mechi ambazo zinaendelea za NBC Premier League, lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kuhusu michuano ya AFCON bado inaendelea kule nchini Ivory Coast. Bila kusahau pia tuko na gazeti la Nipashe. Gazeti Nipashe kurasa ya nyuma, burudani na michezo. Nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo? Ni NBC Premier League ikiwa inaendelea. Sasa bila kupoteza muda, gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani leo Februari 3, 2024, kichwa cha habari kikubwa sana kutoka Dar es Salaam Young Africans kutokana na striker wao mpya namba 9 wao ambaye anavaa jezi namba 14 Joseph Guede maarufu kama Joe Magoli. Mchezo wa jana amepatiwa nafasi ya kucheza ndani ya dakika 33, likisema kwamba dakika 33 za Guede Yanga, dakika 33 za Guede Yanga, Yanga ikibanwa na Kagera ni zamu ya Dodoma. Yanga ikibanwa na Kagera ni zamu ya Dodoma. Mchezo ambao tumeshuhudia nyavu za pande zote mbili hazikutingishika, ikiwa na maana mchezo ambao umeisha kwa sare ya bao 0-0, yani hakuna goli. Lakini pia msimamo unaonekana hapo kupitia gazeti Mwanasport. Azam FC bado akiwa anashika nafasi ya kwanza akiwa na pointi 31, lakini akiwa amecheza michezo 13. Dar es Salaam Young Africans katika michezo 12 amevuna alama 31. Pia Simba Sports Club bado hajacheza mpaka sasa, amecheza mechi 10 tu akiwa ana michezo 23. Leo anaingia dimbani dhidi ya Mashujaa. Lakini pia gazeti Mwanasport linaonyesha hapa ratiba, KMC ndiye ambaye anashika nafasi ya 4, ana michezo 14 akiwa na pointi 21, na Singida Fountain Gate FC akiwa na pointi 20 akiwa tayari amecheza michezo 14 katika ile ungo ya kwanza. KMC pamoja na Singida Fountain Gate ndio ambao tunaona kwa top 5 wamebakisha mchezo mmoja mmoja wa NBC Premier League kufunga ile hatua ya mwanzo ya michezo 15. Lakini pia kutoka Simba Sports Club habari inasema kwamba gemu ya lawama Mashujaa versus Simba ambayo itachezwa siku hii ya leo Jumamosi saa 10 jioni, mchezo ambao utakuwa aina yake, tukiona Mashujaa ameingiza maingizo mapya mengi, lakini pia Simba Sports Club wakiwa na maingizo mapya. Utakuwa ni mchezo gani wa NBC Premier League baada ya Simba kutoka kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Tembo FC kupata bao 4-0. Sasa vipi kwa upande wa Mashujaa FC, wataweza kutengeneza ushindi mnono pia siku ya leo baada ya mpinzani wao Dar es Salaam Young Africans jana kubanwa pale uwanja wa Kaitaba ambapo walipocheza mchezo wa NBC Premier League. Lakini pia upande wa gazeti Mwanaspoti leo kule AFCON, ratiba inaonekana inasema moto wa AFCON kama kawaida yake. Tunaona leo michezo ambayo itachezwa ni Mali na Ivory Coast, bonge moja la mechi saa 2 usiku, lakini saa 5 usiku ni Cape Verde na Afrika ya Kusini. Cape Verde na Afrika ya Kusini. Wale ambao tunaona wanakuwaga na bashiri mitandaoni, kuna zile matukio mbalimbali ya ubashiri yakiwa yanaendelea. Tunaona kwa upande mkubwa watu wameitabiria Afrika ya Kusini ushindi siku ya leo, lakini pia tunaona upande wa Mali wa Tanzania wengi wakiitabiria ushindi baada ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuwa wengi ambao wanamtabiria mazuri sana golikipa wao Djigui Diarra. Lakini michezo hiyo itachezwa leo saa 2 Cape Verde na Afrika Kusini, lakini pia upande wa Mali na Ivory Coast wenyeji itakuwa ni saa 2 za usiku. Upande wa Tanzania pia kule visiwani Zanzibar, kwamba ukiwa na macho Zanzibar marufuku, ukiwa na macho Zanzibar marufuku inamaanisha ugonjwa wa red eyes kule Zanzibar, kama unaumwa uruhusiwi kufika. Ni habari ambayo inatoka visiwani Zanzibar. Nadhani pia kwenye upande wa michezo tunaona picha ya Clement Mzize ambaye ametrend sana wiki iliyopita alipocheza mchezo wake dhidi ya Hausung ya pale mkoa wa Mbeya, alipata mabao matatu akiandika hat-trick, lakini akiwa ana ugonjwa huo na alicheza mechi bila shaka. Lakini pia upande wa ratiba leo, Premier League Uingereza inaonekana hapa Everton na Tottenham. Everton na Tottenham ni saa 9 alasiri kama kawaida, wale ambao wanapenda soka la kimataifa, ratiba ikiwa inaonekana siku hii ya leo. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza kupitia gazeti Mwanasport katika kiwa michezo na burudani Februari 3, 2024. Upande wa Nipashe, ukurasa wa michezo na burudani leo limeandika kichwa cha habari kikubwa sana kuhusu mechi ya jana ya Dar es Salaam Young Africans na walipocheza jana na Kagera Sugar. Mchezo unasema kwamba ulikuwa ni mgumu sana kwa upande wao, lakini pia gazeti Nipashe limeandika kichwa cha habari kikubwa ambacho kinasema kwamba Yanga ya banwa mbavu Kaitaba, Yanga ya banwa mbavu Kaitaba yaambulia suluhu, Kagera Kagera yaifikia Azam FC. Yanga ya banwa mbavu Kaitaba yaitibulia suluhu Kagera yaifikia Azam FC. Okay, kwamba Yanga katika zile pointi ambazo wamekuwa wamezitengeneza pointi 31 yaifikia Azam FC, japokuwa Azam wakiwa mbele ya Yanga kwa mchezo mmoja ambao tayari wameshakwisha cheza. Lakini upande wa Simba, Simba yawaandalia mtego Mashujaa FC. Simba yawaandalia mtego Mashujaa FC. Kupitia wachambuzi mbalimbali tumefanya nao interview, wameelezea vile ambavyo leo mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa FC unatakiwa kwa aina gani, lakini pia mchezo huo utaamuliwa zaidi katika maeneo yapi. Kupitia leo saa 10 kamili alasiri tutakuwa live kabisa mubashara kutokea kwenye banda Umiza, tukiweza kupiga story na mashabiki, lakini pia tuko tunakuonyesha hali vile ambavyo ilivyo ya mashabiki kuelekea mchezo huu, mchezo ambao utakuwa wa kwanza kwa upande wa Simba tangu pale ambapo iliposimama michezo ya NBC Premier League kupisha michuano ya kimataifa ya AFCON. Sasa Simba leo anarudi dimbani wakivaana na Mashujaa, Mashujaa ambao walikuja kwenye NBC Premier League wakiwa na moto ambao ulikuwa kuuzima sio rahisi. Sasa leo vipi kwa upande wa Simba Sports Club, wataweza kutengeneza alama tatu dhidi ya Simba ambaye ni klabu ambayo kubwa, lakini pia na wachezaji wenye quality kubwa, na tukiona maingizo mapya ambao wametengeneza rekodi kubwa huko ambapo walipotoka. Vipi kwa upande wako, nani unampa nafasi zaidi? Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza leo kwenye magazeti. Tulikuwa na gazeti Mwanasport, bila shaka pia gazeti Nipashe. Pointi ya msingi, tembelea kwenye magazeti husika nakala kamili ujipatie undani wa habari hizo zote ambazo nimekupatia. Lakini pia subscribe ili namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wale wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Na shule hii tayari interview zimeanza tangu mwaka jana na hivi sasa bado zinaendelea kuanzia Jumatatu kasoro Jumapili. Jumatatu na kuendelea interview zipo kasoro Jumapili tu kwa shilingi 20,000 za Kitanzania kuanzia saa 3 asubuhi interview zinakuwa zinaanza pale shuleni Kibaha. Lakini pia shule tayari inatoa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa. Mbali na hapo wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina. Ukitembelea ukurasa wao wa Instagram utajionea hayo yote, mashamba ya kujifunzia somo la kilimo biashara, vifaa vya michezo kwa ajili ya michezo mbalimbali, viwanja, mbali na hapo vifaa vya muziki kwa ajili ya kufundishia. Walimu ambao wana ufanisi mkubwa katika ufundishaji kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% masomo yake. Lakini pia sifa bora kabisa shule hii kwamba kila ambapo matokeo ya kidato cha 4 yanapotoka, wanafunzi wanapata matokeo mazuri ya kuendelea na kidato cha 5 au ya kujiunga na kidato cha 5. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha
Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.